Mwaka huu wa fedha tulipangilia kununua mizani 82 na tayari mizani hizo zote zimenunuliwa. Mizani hizi zimetugharimu kiasi cha shilingi milioni 249 276,720. Tutaweka mmojawapo wa mizani hizo hapa Pugu na minada mingine 81 tutaiweka. Lakini lengo letu ni kuhakikisha kwamba kila mnada unaoitwa mnada uwe na mizani ili tupime mifugo yetu. Kwa hiyo mwaka huu wa fedha unaokuja pia tutaweka bajeti kwa ajili ya kununua mizani. Bei za mifugo kwenye minada yetu, ambapo tutakuwa tunatumia majarida mbalimbali ili tuweze kuanza kutoa bei zilizoko kwenye masoko, hasa zinazohusiana na mifugo tuliyo nayo. Ng'ombe kwa mwezi huu au kwa wiki hii au kwa siku ya leo, wastani wa ng'ombe anauza shilingi ngapi kwenye nchi hii? Mbuzi hivyo hivyo, kondoo hivyo hivyo, hata kuku na bata hivyo hivyo, ili tuujulishe umma kwa uhalisia na kuelewesha soko la bidhaa za mifugo pamoja na mifugo yenyewe kwamba lina hali gani. Kwa kufanya hivyo pia itatusaidia sana sisi kuratibu vizuri sekta yetu ya mifugo, lakini itatusaidia kutoa huduma kwa wale wanaohitaji kutoka serikalini. Tusipofanya hivyo tunaonekana kama hatuelewi elewi hivi. Wao ndugu zangu wafanyabiashara pamoja na wafugaji na ndugu wananchi wote, tunamaanisha tunaposema tunataka mpango wa mabadiliko ya sekta ya mifugo uweze kufanyiwa kazi. Mojawapo ya kitendo kinachoonyesha kwamba tunataka mabadiliko kwenye sekta hii ya mifugo ni uzinduzi wa mizani hizi siku ya leo. Tunataka sekta ya mifugo itoe mchango wake halisia kwa taifa hili. Tuwezi kuwa na sekta ya mifugo iliyo kubwa namna hii, idadi ya mifugo iliyo mingi tuliyo nayo, halafu bado uhalisia wa mchango wake kwa wananchi wa nchi hii na kwa taifa letu kawa bado ni mdogo na haueleweki. Kwa utaratibu huu tunataka kuweka kumbukumbu zikae sawa. Tunataka kuweka kumbukumbu ziwe sawa ili mchango wa sekta hii uweze kuonekana kiuhalisia. Wafanyabiashara, wafugaji, tukitaka kuuza mifugo yetu tupeleke kwenye minada inayotambulika. Kuna minada haijulikani, tunapeleka huko. Niwaombe sana wafanyabiashara, wafugaji, kama unataka kuuza mifugo yako peleka kwenye mnada. Kama unataka kununua mifugo nenda kwenye mnada. Nasikia machinjio tumezigeuza kuwa minada tena. Machinjio ni machinjio, haiwezi kuwa mnada. Machinjio sio mnada. Niwaombe sana wanaoshughulika na machinjio, bodi ya nyama, na sisi tunaoshughulika na masoko, mkurugenzi wa masoko na uzalishaji, lakini na vyombo vyetu vya dola Vitusaidie kwenye hili. Machinjio hasa za Dar es Salaam, nasikia nyingi zinafanya minada hapo hapo halafu na kuchinja. Utaratibu wetu haupo hivyo. Kufanya hivyo ni kuvunja sheria. Kwa hiyo niombe sana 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 kwamba wafanyabiashara, nendeni kwenye minada mkanunue mifugo. Wafugaji, pelekeni mifugo yenu kwenye minada. Kama unataka kuuza, peleka mnadani. Kwenye machinjio sio mnadani. Siwezi kusema hapa leo kwamba wewe uliyenunua mfugo una haki, lakini huyo anayedai mfugo wake ameibiwa hana haki. Hatuwezi kusema hivyo, kwa sababu ni kweli ng'ombe wa wizi wanaibiwa kijijini na watu wanapata vibali kwa njia isiyo halali, wanakuja na ng'ombe hapa wawizi, wanakuuzia wewe. Sasa mwenye kutafuta, mwenye ng'ombe wake anakuja hapa mnadani, anakuta ng'ombe wake wewe umenunua. Sasa unafikiri huyu asemeje? Si ng'ombe wake
Limenigusa kidogo ni hili eneo la nyama imetapakaa kila mahali. Kama unavyofahamu Mheshimiwa Waziri, na umekwisha kutembelea katika machinjio yetu ya kisasa ya Vingunguti, mradi ule ulikuwa unatekelezwa kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ya ujenzi wa majengo ilikuwa imekamilika, lakini awamu ya pili ya ufungaji wa mitambo, kuna mitambo ya cold room ambayo tunaendelea nayo sasa hivi kuifunga, ambayo pia inahusisha na ufungaji wa vifaa vya kuwekea baridi. Eneo lile la pale ndani wachinjaji wanapokuwa wakifanya shughuli za uchinjaji linakuwa na joto sana, na lenyewe tulikuwa tumesema liweze kufungwa viyoyozi. Kwa hiyo eneo la mitambo ya cold room kule linaendelea kufungwa hivi sasa na litakuwa limekamilika. Awali kabla hatujamaliza kuweka mageti pale, Mheshimiwa Waziri, nikiri hali ilikuwa ni mbaya kwa sababu wafanyabiashara walikuwa wanafanyia biashara ndani ya eneo la machinjio, lakini tuliweza kulidhibiti na tukaweka mageti. Kwa hiyo sasa hivi hapafanyiki tena biashara pale. Lakini ziada ya hilo, Mheshimiwa Waziri, tukaona kama haitoshi, tulipata maelekezo na tukaambiwa kwamba kama hapa ni eneo la uchinjaji, eneo la kuuzia lisiwe hapa. Kwa hiyo tukapata eneo lingine tukalipa fidia, na eneo lingine la nyongeza tunaendelea, tukajenga mabucha. Kwa hiyo tumejenga mabucha ya kisasa, wafanyabiashara hawa ni mashahidi, tumekamilisha na yamekwisha kuanza kufanya kazi. Changamoto zilizopo pale ni ndogo tu za kumalizia, na nyingine ni issue za management, kwa maana ya wao wenyewe kuelewa vizuri matunzo na namna gani ya kutumia mitambo na vifaa vilivyoko pale. Sasa katika hili la nyama kutapakaa kila mahali, nini tumekifanya? Mheshimiwa Waziri, tumesema tunataka kutoa vibali kwa wale wote watakaokuwa wanachinja kwenye machinjio, na nyama ikitoka kwenye machinjio, yule mtu kibali alichoingia nacho ndio atakachokwenda nacho kwenye mabucha, na kwenye mabucha mtu hatapokea nyama nyingine ambayo haikutoka kwenye machinjio ambayo ni rasmi.
Ya nyama kupanda bei na kuna wakati pia itashuka. Upande mmoja ni kwamba haya mabadiliko ya bei ya nyama ni swala ambalo linatambulika ni la kimsimu, na mara nyingi kipindi cha kiangazi mifugo huwa inapungua sana sokoni kutokana na shida ya malisho, na ikipungua maana yake bei inaongezeka sokoni. Na hapa ndipo ambapo huwa nazungumza mara zote, kuna fursa hapa ya uwekezaji. Tunaposema fursa ya uwekezaji ni kwamba wafugaji waone kile kipindi cha kiangazi ndio kipindi cha kuvuna, kwa maana ya kunenepesha mifugo, lakini ikitanguliwa na kuhifadhi malisho mapema kabla haijawa ya shida, ili mifugo iweze kunenepa wakati wa kiangazi, ikiingia sokoni inakuwa na bei nzuri. Lakini pia tunapenda wafugaji nao waweze kufaidika kipindi hicho. Lakini pia kama nchi tunajua kwamba lazima tuangalie mazingira ambayo yanafanya kila mlaji aweze kupata bei nzuri ambayo anaweza kuinunua. Kwa hiyo hili swala la kupanda kwa bei na kushuka ni swala la kimsimu ambalo linatokana na tunasema ni nguvu ya soko, na tuangalie kwamba kuna fursa hapo ambayo wewe na mimi tunaweza kuitumia vizuri ili tuweze kufaidi kwa upande wa pili. Lakini sisi kama bodi ya nyama, kitu ambacho tunaangalia sana ni kwamba ushindani ulioko sokoni ni wa haki.
Kama kuna mtu anafanya hujuma alafu bei ikapanda, huyo ndo tunashughulika naye. Lakini kama hakuna hujuma yoyote sokoni, ni mabadiliko ya msimu, hilo tunasema tunajiandaa tu, na akifaidi kwa wakati fulani mfugaji, naye ni baraka. Lakini kitu ambacho kama serikali tunapaswa kuangalia ni kwamba ushindani uwe wa haki na hakuna hujuma sokoni. Ila ng'ombe kupungua uzito kutokana na usafirishaji, hilo lipo, tunalitambua, na ndio maana tunasema ng'ombe anaposafirishwa anastahili pia haki zake. Haki mojawapo ni ya kupumzishwa kabla hajachinjwa, na wakati wa kupumzishwa anatakiwa anywe maji ya kutosha. Ndugu zangu, ng'ombe akipata maji ya kutosha inapunguza sana kupungua uzito kabla hajachinjwa. Kwa hiyo changamoto iko kwa wasafirishaji, hawasafirishi kwa kufuata taratibu. Wakati mwingine wapo wanaofahamu, lakini wapo ambao hawafahamu pia. Kwa hiyo kitendo cha ng'ombe kupewa maji muda wote, uzito unaopungua unapungua kwa kiasi kidogo sana, ila ukimnyima maji zaidi ya 2% ya uzito unapotea. Kwa hiyo kumbe tiba ipo. Tiba ni kuhakikisha kwamba ng'ombe anapewa maji muda wote wa kusafirishwa na apumzishwe kabla ya kuchinjwa.
Jina naitwa Joel Meshaki, ni mwenyekiti wa wafanyabiashara ya mifugo na mazao yake Vingunguti. Kwanza kabisa nichukue nafasi hii kukupongeza Mheshimiwa Waziri kwa namna ambavyo umekuja kuleta ufunguzi wa mizani kwa ajili ya kupima mifugo tunayoinunua. Jambo hili sisi wafanyabiashara kwa kipindi kirefu tumekuwa na kiu nalo, kwa sababu tunaona kote wanapima hata viazi, mahindi, lakini hapa kwenye habari ya mifugo imebaki kuwa ni fumbo. Tunanunua mifugo kwa kuiangalia, na ukienda kuchinja unakutana na kitu ambacho unakutana na hasara ambayo kimsingi ni kwamba umeitafuta mwenyewe, kwa sababu tumenunua kwa kuangalia. Lakini katika hilo ni kuombe sana kupitia wizara yako. Wizara hii ni wizara mama hasa kwa ajira, kwa maana kupitia mifugo. Kama unavyoona hapa Mheshimiwa Waziri, wafanyabiashara waliokuzunguka hapa asilimia kubwa ni vijana tupu ambao kimsingi ni nguvu kazi ya taifa letu. Lakini vijana hawa wamejiajiri wenyewe kupitia sekta hii ya mifugo. Hivyo basi ni kuombe kupitia hiki ambacho leo kinaenda kufanyika kiweze kusimamiwa. Mara nyingi sana kumekuwa na vitu vinaletwa vizuri tu, lakini kwenye hitimisho la umaliziaji ndipo nabakiki kwamba tunaona kodi zetu au fedha tunazozitoa zinakuwa zimenunua kitu fulani, lakini kuleta tija kwa wananchi inabaki kuwa ni historia. Kwa hiyo nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, kama ikiwa ndivyo ambavyo umekuja kuzindua mizani hiyo, basi hilo likasimamiwe ili tuweze kuona ile tija iliyokusudiwa.
Mimi kwa jina naitwa Isaka Mchacha, ni mfanyabiashara wa mifugo. Changamoto yangu kubwa ambayo naiomba serikali ikae ikairejee upya kuiangalia, tuletee vizuri. Hatuna upinzani na serikali. Unanunua ng'ombe mkoani, imekaa siku tatu, ile ng'ombe inachunga, inakunywa maji, naenda kuipima mzani, unakuta na kilo 200 na kitu. Naisafirisha kutoka Mwanza aiza Tabora, nikifika huku nitakapoingiza kwenye mzani, ule uzito ambao nimeinunulia kule na huku ni vitu viwili tofauti. Kwa maana hiyo inapungua uzito, ilishapungua uzito wake. Kwa hiyo kwa hilo na maana atakuwa atakayenufaika ni mkulima. Kwa mfanyabiashara unamuondoa, hata kuwa na faida aina yoyote. Na bei ya nyama ya ng'ombe, bei ya ng'ombe huwa haina bei ya elekezi muhimu. Lingine la kuongezea kidogo ni changamoto ya watu wa maliasili, halmashauri. Tunasafirisha ng'ombe, unafika kwenye checkpoint za halmashauri, wanashirikiana na watu wa maliasili, wanaomba vibali vyetu, wanakagua vibali vyetu, hajui kilichomo mule, anakuambia kuna mapungufu. Sisi watu wa mifugo tuna checkpoint ambazo Tanzania inasifahamu, ambazo inabidi kwamba mifugo yetu isimame ikaguliwe na watu husika wa mifugo. Ya kwangu nayo naomba hilo lingine hilo la kupima ng'ombe kwa mzani kwanza, kwa sababu ng'ombe ukipima kule ukifika huku sio yenyewe. Ya kwangu ni hayo, asante.